Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba kuamini kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukiamini vizuri, ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, ama unapitia kwenye WhatsApp, ama unafuatilia kupitia podcast yetu, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Niseme tu kwa wale ambao wangependa kufuatilia mafundisho haya na mafundisho mengine kwa njia ya WhatsApp, kuna group la WhatsApp limetengenezwa linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ukasema niunge, basi utaunganishwa moja kwa moja. Namba ni 0764500242, 0764500242. Tarudia tena 0764500242. Tuma message, omba sema niunge, alafu utaunganishwa. Na kwa maana hiyo utapata mafundisho haya kwa MB ndogo kabisa, around MB 10, na hiyo itakusaidia wewe kupakua fundisho hili na kutia katika simu yako ukasikiliza tena na tena na tena na tena. Ama mnaweza mkajiunga watu wawili watatu, mmoja mwenye hiyo tunaita smartphone, simu ya kupangusa, alafu akadownload yeye kwa muda wenu mkawa mnasikiliza. Ama mkahamishiana, mkarushiana, vyovyote vile mnaweza kufanya. Kwa hiyo tunajaribu kurahisisha kwa kadri iwezekanavyo ili kuweza kufikia watu wengi zaidi kwa gharama nafuu. Nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kusikiliza ama kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio ama kwa njia ya mtandao wa kijamii. Kazi yako ni njema, tunasema asante sana. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na nimekuwa nikisisitiza huko nyuma, nitaendelea kusisitiza tena. Bwana Yesu alituachia agizo kuu, na agizo lake lina sura mbili. Sehemu ya kwanza ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, kusoma Marko 16 mstari wa 15 ndivyo anavyosema. Na agizo ama sura ya pili ni kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Mathayo 28 kuanzia ule mstari wa 19 hadi wa 20. Hivyo basi kila mara unapomwalika mtu akasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio ama kwa njia ya mtandao, maana yake ni kwamba unashiriki kwa vitendo kutekeleza agizo la Bwana Yesu. Kwa maana hiyo unakuwa ni mwanafunzi mtiifu kwa Yesu Kristo. Lakini pia unapochukua hatua na kwenda kumfundisha na kwenda kumshirikisha mwingine kile ambacho wewe umejifunza, pia nao unakuwa umeshiriki katika kuhubiri injili na kufanya mtu kuwa mwanafunzi. Sasa nitarudia tena, kama unakwenda kuambia watu wanakubishia, wanakukatalia, usishangae. Kitu cha kwanza elewa, watu wamelelewa kwenye mapokeo ya miaka nenda rudi. Kwa hiyo lazima wabishe. Lakini pia wanapokubishia na kukatalia na kukuchallenge na kukupa changamoto, inakusaidia kukujenga wewe. Maana yake inakupa kiu na hamasa ya kujifunza zaidi ili kuthibitisha, je, niko sahihi ama siko sahihi, hicho kilichosemwa ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo usiogope kwenda kuwaambia watu tu kwa sababu watakupinga. Chukua hatua, kuwa jasiri. Tuko sawa rafiki? Okay. Nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao pia wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana. Bila kuwasahau wale wote ambao kwa fedha zao na mali zao wamekuwa wakichangia gharama za vipindi vya Neema na Kweli katika redio, na kwa maana hiyo injili inawafikia watu kwa njia ya redio. Kwa maneno mengine tunafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja na kuwafanya kuwa wanafunzi. Kumbuka kitu kimoja rafiki, labda nikuulize swali hili. Fikiria ungekuwa unakwenda shuleni Jumatatu tu. Kwa wiki unaenda mara moja siku ya Jumatatu, unahudhuria masaa matatu.
Alafu mitihani ikaja. Hivi unaweza kufaulu kweli rafiki? Unafahamu utafaulu, utafeli. Sasa Wakristo nao wanasubiria Jumapili tu ndo wanakwenda kanisani. Baada ya hapo muda mwingine wote anaishi na hamsini zake. Alafu jaribu likija katika maisha anashangaa kwa nini ameshindwa. Ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku. Kila siku unasikiliza neno ili kukusaidia uweze kukua. Basi moja kwa moja tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, rafiki wa Yesu. Na leo nataka tuangalie kipengele kizuri kabisa kinachoambatana na kuliamini jina la Yesu. Kumbuka tulikuwa tunasema wiki iliyopita tulikuwa tuna kichwa kidogo cha somo kinachosema imani katika jina la Yesu. Kwa hiyo wiki hii nataka tuendeleze imani katika jina la Yesu kwa engo ya tofauti. Lakini kabla sijaendelea nikumbushe tu kwa wale walioko katika mkoa wa Arusha, tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa tuna semina pale Arusha, sehemu inaitwa Chama. Kwa hiyo kama uko katika mkoa wa Arusha na ungependa kuhudhuria semina hiyo, basi unaweza ukapiga namba zetu za simu na ukaelekezwa. Ni sehemu inaitwa Chama Tengeru. Piga simu, fanya maandalizi. Na kama uko mikoa jirani na unaweza ukaja Arusha, kwani usije? Njoo tuonane, njoo tufahamiane. Kwa hiyo nitarudia tena, tutakuwa tuna semina ya muda wa siku 8 kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 Arusha, katika mkoa wa Arusha. Kwa wale walioko mkoa wa Manyara, walioko mkoa wa Kilimanjaro, nafahamu kule Tanga kuna watu wanatusikia kutokea kule Lushoto, nadhani kule Moshi, kule maeneo ya Kishumundu kuna watu wanatusikiliza na maeneo mengine. Hebu chukua hatua ya kuja Arusha na kuhudhuria kwenye semina. Sio lazima siku zote 8, unaweza kuhudhuria siku 2, siku 3, siku 4, lakini tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa. Tutakuwa tuna wakati wa kula na kunywa mbele za Bwana. Basi moja kwa moja nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka nilikuambia tangu tumeanza, lengo na kiu na shauku ya Yesu Kristo ni wewe uwe rafiki yake. Kwa moja kwa moja hebu tuende kwenye Yohana 15. Yohana mlango wa 15. Alafu tutaangalia mambo mazuri kabisa pale. Of course tutaanza mstari wa 9 ili kuweza kupata maudhui yenyewe yanavyozungumzwa. Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, huyu ni Bwana Yesu anaongea, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaambia mitume wakae katika pendo lake. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sasa kumbuka Yesu ndo neema mwenyewe. Na yeye anasema alishika amri ya Baba yake. Anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Kwa hiyo haya nilishayachambua vipindi vya nyuma, kama hujasikiliza hebu fanya utaratibu wa kuvitafuta na kuweza kusikiliza. Anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa Yesu Kristo anasema hakuna mtu anayeweza kufikia upendo alionao yeye. Yeye ametoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Na ndio maana wewe sasa hivi unastahili kuwa rafiki yake. Kumbuka alitoa uhai wake akafa kwa ajili yako wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Hakufa kwa ajili yako wewe ulipokuwa mtakatifu. Sasa tutarudi kuchambua hapa kidogo. Alafu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwa hiyo anasema mtakapotenda ninayowaamuru mmekuwa rafiki zangu. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa hebu turudi nyuma kidogo, mstari wa 13 tuchambue kidogo ili tuweze kukaa sawa sawa. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Yesu Kristo anataka kuwa rafiki yako. Na watu wengi wanapata kigugumizi, wanasema inawezekanaje Yesu anaweza akawa rafiki yangu wakati mimi ni mwenye dhambi, wakati mimi mwenendo wangu sio mzuri, wakati tabia yangu mimi sio nzuri. Sasa ni vitu ambavyo nataka tuvielezee. Unajua kuna mambo ambayo tumekuwa kwa mfano mimi ni katika mfumo niliolelewa wakati tunakuwa tukiwa Sunday school mpaka nilivyoenda kipaimara, ama wanaita wengine wanaita mafundisho. Kuna nyimbo ambazo tumekuwa tukiziimba kwenye vitabu vya madhehebu yetu, si ndio? Kuna wimbo mmoja nadhani unaitwa, nasema nini? Yesu ni rafiki yangu akae mbinguni. Yesu ni rafiki yangu akae mbinguni, si ndio? Hiyo nasema nayo tuombea kwa Baba, tukipata sijui na mashaka, tukipatwa na nini, tunaimba kabisa kwenye vitabu Yesu ni rafiki. Alafu leo hii Huruma Gadi akija kukuambia kwamba Yesu ni rafiki yako, unasema anakufuru. Si kufuru, wewe mwenyewe umekuwa ukiimba kwenye huo wimbo.
Shida tu labda unapata kigugumizi na ukakasi kwa kuwa ni Huruma Gadi anaongea. Lakini ninakuonyesha kwenye maandiko, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba hakuna mtu mwenye upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa swali linakuja, nasema lakini mimi nina dhambi, Yesu hawezi kuwa rafiki yangu. Okay, ngoja tuangalie Yesu alitoa uhai wake wakati gani? Alitoa uhai wake wewe ukiwa mtakatifu, ukiwa hauna kosa, hauna kasoro, hauna dhambi, ama alitoa uhai wake wewe ukiwa mwenye dhambi? Sisi tunataka tuchunguze hilo. Ili tukipata hilo itaanza kunipa ujasiri. Maana kuna watu mnanisikiliza, mna changamoto mbalimbali katika mwenendo wenu. Na kwa maana hiyo mmefanya makosa mbalimbali, mnaona kabisa mimi sistahili kuwa rafiki wa Mungu. Inawezekana umetoa mimba, inawezekana umeiba, inawezekana umefanya uzinzi, inawezekana sijui umetukana, inawezekana umepigana, inawezekana si. Kwa hiyo unaona kabisa mimi sistahili kuwa rafiki wa Yesu. Na inawezekana kabisa hata haujaokoka, hujazaliwa mara ya pili. Inawezekana wewe unanisikiliza sio Mkristo. Unasema inawezekanaje mimi nikawa rafiki wa huyu Yesu? Maana sina uhusiano naye. Mimi sio Mkristo, Yesu anawezaje kuwa rafiki yangu? Ndio kitu ambacho nataka tukichambue hapa. Kwa hiyo nasoma ule mstari wa 13 alafu nitakupeleka mahali. Angalia huu. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Maana yake ni kwamba anasema ametoa uhai wake. Yesu anazungumza, nimetoa uhai wangu kwa ajili ya rafiki zangu. Kwa hiyo nikikuta ametoa uhai kwa ajili yangu, maana yake inanipa uthibitisho moja kwa moja kwamba Yesu Kristo ni rafiki yangu. Sasa twende kwenye Warumi mlango wa 5. Warumi mlango wa 5 ili tuone wakati gani alitoa uhai wake. Warumi mlango wa 5, alafu tuanze mstari wa 6 mpaka ule wa 8 kwanza. Warumi 5, 6 hadi 8. Anasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo hakufa kwa ajili ya watakatifu. Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Kwa hiyo anasema yani kumfia tu mtu aliye safi asiyekuwa na matatizo ni issue. Sasa Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Sasa angalia mstari wa 8. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wow. Hey, rafiki unaisikia hiyo? Kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hakufa tulipokuwa watakatifu. Kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote, huna lolote unaloweza kulifanya ili uwe mtakatifu. Huna lolote unaloweza kulifanya ili uwe mkamilifu mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu hata mmoja. Mtu asikudanganye. Na ngoja niseme kitu hichi, nasema kwa upendo. Si dini, tafsiri ya dini ni mfumo ambao wanadamu wamejiwekea wa kumtafuta Mungu. Ni mfumo waliojitengenezea wanadamu wa kumtafuta Mungu. Ama ni mfumo wa kumtafuta Mungu waliojitengenezea wanadamu. Kwa maneno mengine, dini inataka kusaidia wanadamu watafute kuwa na amani na Mungu. Ndio kazi ya dini. Sasa Mungu akubali, hakuna dini inaweza kufanya kuwa msafi. Na hata ukipita kwenye vitabu vya dini zote wanakuambia hakuna aliye mkamilifu mbele za Mungu, hakuna anayeweza. Na mimi nakwambiaje? Mungu huyu na upendo wake alimtoa Yesu Kristo, na Yesu Kristo akakubali kufa. Si wengine tukisoma kwamba alimtoa Yesu Kristo unaona kama vile Yesu alilazimishwa. Yesu hakulazimishwa. Baba alipendekeza, akasema kwamba lazima afe mtu ambaye damu yake haina dhambi kwa ajili ya kuondoa dhambi za wanadamu. Kumbuka nakupeleka mahali. Akasema nani ataenda? Bwana Yesu akasema nitaenda. Okay. Ngoja nikupeleke mahali utarudi hapa ili tukate utata. Twende Yohana mlango wa 10 alafu mstari wa 17. Anasema hivi Bwana Yesu mwenyewe. Anasema ndipo sababu anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba. Kwa anasema mimi natoa uhai wangu kwa hiari. Kwa anasema Mungu anadhihirisha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa wenye dhambi. Sio kwamba Mungu alimlazimisha Yesu Kristo. No, no, no. Yesu Kristo alikubali kwa hiari yake mwenyewe.
Akaamua kutoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye nini? Wenye dhambi. Kwa hiyo sasa twende Yohana ile 15 mstari wa 13. Alafu tusome pale, kitu kitaanza kukaa vizuri. Yohana 15 mstari wa 13. Angalia anachosema Bwana Yesu, anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka ukielewe rafiki, kwamba Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe, sio ulipokuwa mtakatifu, wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Na kwa maana hiyo anasema hivi, huna unaloweza kulifanya zaidi ya kukubali kuwa rafiki yake. Na ukiwa rafiki, of course, kuna mambo tunasaidiana, kuna mambo tunafanyiana, kuna mambo tunasimama badala ya, kuna majukumu tunasaidiana, mbali ya kukaa na kupiga story na kufurahiana, lakini kuna vitu vingine pia tunategemeana, tunaaminiana kwamba najua jukumu fulani nikimpa rafiki yangu atalifanya. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni rafiki yako na ni rafiki yangu mimi, na mwanzo wa urafiki wake na mimi, mwanzo wa urafiki wake na yeye na wewe unanisikiliza, ni kwamba alitoa uhai wake akafa kwa ajili yako wewe, wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Hakuna dhambi yoyote ambayo inaweza kukuzuia wewe usiwe na urafiki na Yesu. Hakuna. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitoa uhai wake wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo nataka ulielewa hilo. Si shida ni kwamba Biblia inasema dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza Yohana 3:4. Na ndio maana mtu wakati wowote anapokuwa kwenye dhambi ya aina yoyote, tuko sasa, na baadaye nitafafanua dhambi na kuelezea. Kuna mambo mengi sana tutazungumza katika wiki hii. Kwa hiyo usikae mbali na redio yako, usikae mbali na kufuatilia vipindi hivi. You see, kila mara mtu anapokosea, labda ameiba, labda ametoa mimba, labda amefanya uzinzi, labda amesengenya, labda amefanya kitu kibaya, kitu cha kwanza kinachokuja katika akili yake ni mkimbie Mungu. Hamu ya kufanya maombi inaondoka, hamu ya kukaa katikati ya watakatifu inaondoka, hata kusoma Biblia anaona aibu, anaogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani mwake kunamwambia wewe hufai, hustahili, Mungu ana hasira na wewe, una dhambi, na mwenye dhambi Mungu amkubali mwenye dhambi. Naomba nikuletee habari njema. Yesu Kristo alipotolewa na Mungu na yeye kukubali kutoa uhai wake kwa ajili yako, hakuutoa wewe ukiwa mtakatifu. Kumbuka tena Warumi 5:8. Tuwe tukasome tena. Aliutoa uhai wake wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Na kwa maana hiyo kama aliutoa uhai wake wewe ulipokuwa mwenye dhambi, maana yake ni kwamba hakuna dhambi yoyote inayoweza kuzuia Yesu kukupenda wewe. Hakuna dhambi yoyote inayoweza kuzuia Mungu kukupenda wewe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na vile vile hakuna dhambi yoyote inayoweza kuzuia Yesu kuwa rafiki yako. Kwa sababu gani? Ametuambia hakuna upendo ulio mwingi kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na Warumi 5:8 nasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Si wengine na najua nitakanyaga vidole hapa. Kwa hiyo tabasamu tu rafiki, tunafundishana. Nataka nikusaidie uhusiano wako na Yesu uwe mzuri. Sasa je, ina maana kwa kuwa Yesu ananipenda na ama alianza kunipenda kabla hata nilipokuwa mwenye dhambi, kwa kuwa Mungu alinipenda akatoa uhai wa mwanae Yesu Kristo, Yesu Kristo akakubali kufa kwa ajili yangu nilipokuwa mwenye dhambi, ina maana niendelee kukaa katika dhambi? Hasha. Kwa nini uendelee kukaa katika dhambi? Kwa nini uendelee kukaa katika kitu ambacho kinajitahidi kukutenga wewe na Mungu? Badala ya kuendelea kukaa katika dhambi na hayo makosa, ni fursa ya wewe kuja na ujasiri, kuja kifua mbele, mbele za Mungu kwenye kiti cha neema, ili uweze kupata neema na rehema ya kukusaidia wewe, ili hilo linalojaribu kukutenga na Mungu liondolewe. Hiyo nguvu ya hiyo dhambi na hayo makandamizo ivunjwe na kuondolewa. Ili nini? Ili kusiwe na kitu chochote kinachozuia ama kinachotaka kuingia na kuvuruga uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Yesu. Sijui kama unanielewa rafiki. Unanielewa? Si anayeweza kushughulika na dhambi zako ni Yesu Kristo peke yake. Ni Yesu Kristo na damu yake. Ni Yesu Kristo kupitia jina lake ndio pekee anayeweza kushughulika na dhambi yako. Na ndio maana akaamua. Na ndio maana Mungu akasema unatakiwa utie imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nitaka ulielewe hili kwanza katika siku ya kwanza, katika hii wiki yetu ya kwanza. Maana nataka tutazungumzia habari ya ondoleo la dhambi. Na kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kwa sababu kumbuka, Tunaangalia anasema amri tulizopewa tuliona katika waraka wa kwanza Yohana 3:21 mpaka 23, tulikuwa tunaangalia wiki iliyopita. Anasema na amri yake ndio hii, tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Na kwa sababu hiyo tukaangalia kuliamini jina la Yesu tunapoanza ibada zetu. Na tukaangalia kwa nini wiki iliyopita tukawa tunaangalia kwa nini watu wengi wanafanya makosa badala ya kutambua uwepo wa Yesu Kristo kama alivyosema kwamba wawili watatu wakusanyika kwa jina langu mimi nipo katikati yao, wanatambua uwepo wa shetani zaidi. Kwa hiyo tukashughulika na hilo tatizo. Lengo ni kuliweka kanisa liwe huru, limfurahie Yesu Kristo zaidi, liwe na ushirika na Yesu Kristo zaidi, ili Yesu Kristo na ufalme wake na ukuu wake na uweza wake kupitia nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na utukufu wake aanze kufanya mambo makubwa na mazuri kwa ajili ya watu wake. Badala ya mwenendo wa kanisa ulivyo makanisa mengi ambapo wanatambua zaidi kazi za shetani na uwezo wa shetani kuliko kazi za Mungu na uwezo wake. Kwa hiyo tulizungumza sana wiki iliyopita. Kwa hiyo unaweza kwenda kutafuta message za wiki iliyopita. Wiki hii nataka niguse kitu kingine, na ni katika eneo la dhambi. Kwa sababu Wakristo wengi sana hawaelewi, na Wakristo wengi sana wameruhusu ufahamu wa dhambi na mafundisho yanayohusiana potofu yanayohusiana na dhambi yakawasababisha wao wakaona kwamba Mungu anawachukia, wakaona kwamba Yesu hawapendi. Na kwa maana hiyo badala ya wao kukimbilia kwa Yesu wanapofanya makosa, wanamkimbia Yesu. Badala ya wao kujisalimisha mikononi mwa Mungu ili awasaidie na kuwatoa katika changamoto walioko, wanamkimbia Mungu. Na hata wakienda hawaendi wakiwa na ujasiri. Wanaenda katika namna ambavyo wanaona wanaenda kwa Mungu ambaye anawachukia kwa sababu wao wamekosea. Wanaenda kwa Mungu ambaye Yesu anawachukia hawafurahi kwa sababu wamekosea. Kwamba Yesu anakerwa na madhaifu yao, Yesu anakerwa na upungufu wao. Kwa hiyo wanavyokwenda, wanakwenda kama vile ombaomba anayekula makombo chini ya meza, badala ya kwenda kwamba kwa ujasiri mbele ya baba yao na mbele ya Yesu Kristo kuhani wao mkuu, na kusema yes Baba, nimekuja mbele zako, yes nimekosea, yes nimechemsha, yes nimefanya makosa, na wala sikatai kwamba hichi kitu ni kweli nimekifanya, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, hichi kitu kinanisumbua, lakini sina mwingine wa kumfuata isipokuwa wewe Mungu ambaye ulinipenda nilipokuwa mwenye dhambi. Sina mwingine wa kumfuata zaidi ya wewe Yesu ambaye ulitoa uhai wako nilipokuwa mwenye dhambi. Ni wewe peke yako ndo unayenikubali, ni wewe peke yako ndo unanipenda. Kanisa likijua tatizo nililonalo wataanza kunisema, watanitenga, watanichukia, watanifukuza. Lakini pekee naweza kuja kwake na nikapokelewa na nikasaidiwa na nikawekwa huru kutoka kwenye changamoto nilionayo ni wewe peke yako Mungu uliye hai. Wewe Mungu mwenye upendo ambaye ulinipenda mimi nilipokuwa mwenye dhambi. Pekee anayeweza kunipa mamlaka na nguvu ya kushinda changamoto nilionayo ni wewe Yesu Kristo uliye kuhani wangu mkuu. Manake na wewe ulijaribiwa kama mimi ninavyojaribiwa, lakini wewe haukutenda dhambi. Kwa hiyo unayo siri ya kunipa mimi kushinda hii changamoto nilionayo. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa sababu unafahamu kabisa ukimwambia rafiki yako anaenda unamwambia na udhaifu huu, usimwambie mtu. Naye anatoka anaenda anamwambia fulani ameniambia na udhaifu huu, lakini usimwambie mtu. Kabla hujajua kanisa zima linajua. Ukienda ukimwambia mchungaji, wachungaji wengine ni wambea hujawahi kuona. Yaani ukimueleza udhaifu wako, badala ya kukusaidia akae nayo kifuani, anasambaza. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wamekosa mahali pa kukimbilia. Lakini mimi nina habari njema kwako. Haijalishi una changamoto kiasi gani, haijalishi umefanya makosa makubwa kiasi gani, haijalishi umeakoroga kiasi gani, nenda kwa Mungu ambaye amejaa furaha. Nenda kwa Mungu ambaye anakupenda na alianza kukupenda ulipokuwa mwenye dhambi, na ana uwezo wa kukusaidia. Ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Ana uwezo wa kukutoa katika madhaifu. Nenda kwa Yesu Kristo ambaye ni kuhani wako mkuu. Ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Kwa sababu gani? Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Naye Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe ulipokuwa mwenye dhambi. Inawezekana unanisikiliza unasema mimi sina uhusiano na Yesu Kristo, mimi sina uhusiano na Mungu kwa maana kupitia Yesu Kristo, mimi sio Mkristo. Yes, hata wewe uwe ni mganga wa kienyeji, uwe unauza baa, uwe ni mchawi, uwe ni kahaba, uwe ni nani, Yesu anakupenda. Yesu alikufa kwa ajili yako. Hutakaa ukutane na upendo mwingi kama huo. Inawezekana wewe ni muumini wa dini nyingine, sitaki kutaja dini za watu hapa, lakini maana yake sio Mkristo. Yesu alikufa kwa ajili yako pia. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Yesu alikufa kwa ajili ya Adolf Hitler, Yesu alikufa kwa ajili ya Osama bin Laden na wakina Mullah Omar Mohamed, wote alikufa kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu anawapenda. Na kwa maana hiyo leo hii ukimpokea, ukamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kile alichokilipia msalabani kinakuwa halisi katika maisha yako. Ili kuweza kufanya hivyo, fanya maombi pamoja nami kama unataka kuwa na uhusiano na Yesu ambaye alikupenda ukiwa mwenye dhambi. Fanya maombi yafuatayo. Sema mambo yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, Nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Asante kwa maana sasa unanipokea, na leo nimekupokea kama rafiki yangu, na urafiki wetu utastawi. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Hongera kwa kukubali kuwa rafiki wa Yesu leo hii. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kuomba na kusimama na wewe. Ushuhuda wako ni wa muhimu mno, usikae nao. Na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, utakaa salama mpaka siku atakapokuja. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo.